Ni Ibrahim Traore tena hapa katika taifa hili la Burkina Faso, our brother from another mother. Huyu ni mwamba ambaye anaitetemesha dunia na watu wengi wanabaki wakiwa wanatetemeka. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii katika kuangalia mambo yetu haya ya bara letu zuri la Afrika ambalo limechafuliwa kwa miaka mingi, for decades nyingi sana limechafuliwa kuwa hili ni bara la giza, bara la watu masikini na hivi na hivi, lakini hizo zote ni propaganda na propaganda zao tumeshazijua. Sasa hapa ni mwamba Ibrahim Traore. Kwa nini watu wa magharibi wanamuogopa Ibrahim Traore? Ni kijana mdogo ndiyo, sikatai. Ni kijana ambaye amekuja juzi tu hivi madarakani, lakini kwa nini mataifa makubwa wanamgwaya sana sana Ibrahim Traore? Nitakuambia ni kwa sababu gani. Sababu moja ni kuwa kwanza ni ile nguvu Ibrahim Traore aliyojiunganisha nayo, nguvu ya Urusi, kwa sababu Urusi anaogopewa na manyang'au, Urusi anaogopewa na mataifa haya ya kijambazi haya, mataifa ya watu wa magharibi huko, kwa wanamuogopa vibaya mno Vladimir Putin. Kwa Ibrahim Traore moja kwa moja akaenda akajiunga na Vladimir Putin. Alipojiunga na Vladimir Putin wakawa tayari ni wamoja, wanaushirika pamoja. Alafu haikutosha hapo, baada ya hivyo Ibrahim Traore akaenda tena, yani Putin na Ibrahim Traore wakaenda kujiunga na Korea Kaskazini ya Kim Jong Un. Yani hapo ndo maana sasa unaona watu wa magharibi wamechanganyikiwa akili. Ndio maana unaona watu wa magharibi wanajiuliza, he, jambo hili litakuwaje ama jambo hili litakaa namna gani? Ndio maana ya akili kuchanganyikiwa kwa watu wa magharibi. Sasa kumbuka kuwa ni kwa nini magharibi wanamuogopa sana sana Ibrahim Traore na Putin. Ni kwa sababu hawa wamefufua mahusiano na Kim Jong Un. Na hili naomba nikueleze kidogo. Kumbuka kabla ya Ibrahim Traore kuingia madarakani, utawala uliokuwepo na wakati huo tunamuongelea Henri Paul Sandaogo Damiba, utawala uliokuwepo waliwekea vikwazo, yani Burkina Faso waliwekea vikwazo Korea Kaskazini kwa sababu walisimamisha mahusiano ya kidiplomasia na Korea Kaskazini mwaka 2017 kwa kuzingatia usalama wa Umoja wa Mataifa, ili baraza la vikwazo juu ya nyuklia ambazo mzee Kiduku, mzee wa kutetemesha, amezitengeneza kule katika taifa lake hili la Pyongyang na nchi nyingine pia wakati huo huo kwa ufanisi, kwa sababu kuitenga Korea Kaskazini, wakawa wameitenga Korea Kaskazini. Ilikuwa ni kabla Ibrahim Traore hajaingia madarakani. Lakini katika harakati za kujitenga zaidi kutoka magharibi baada ya kuwafukuza Ufaransa, Ibrahim Traore utawala wake ukatangaza mipango tena ya kuanza tena uhusiano wa kidiplomasia na Korea Kaskazini. Na uamuzi huu ulitangazwa na mambo ya nje ya wakati huo na waziri wa Burkina Faso, huyo anaitwa Olivia Rouamba, ambaye alisema kuwa kwa mujibu wa waziri huyo, serikali za Burkina Faso na Korea Kaskazini zinakusudia kuzingatia ushirikiano wao katika vifaa vya kijeshi, madini, afya, kilimo na utafiti. Na uhusiano huu mpya, Korea Kaskazini mpya, na walikutana na balozi wa Korea Kaskazini Chae Hui-cho, ndio jina lake huyo, anaitwa Chae Hui-cho. Aliteuliwa na serikali ya Korea Kaskazini kuja kuwa balozi wa taifa la Korea Kaskazini nchini Burkina Faso. Na uamuzi wa Traore kuoanisha Burkina Faso na Korea Kaskazini ambayo inachukuliwa kuwa tisho na watu wa magharibi, bila shaka ndio ukawa umewashtua sana hawa mabepari, hawa mabeberu, hawa manyang'au, ukawa umewashtua vibaya mno huo ushirikiano kati ya Traore tena na Korea Kaskazini. Yani ndio maana unaona sasa wanakuwa wana wasiwasi kuwa okay, ni nini sasa, au tutafanya nini, au jambo hili litakaa namna gani, au mambo haya yatakaa namna gani. Yes, lakini maamuzi haya Kwanza hatua hii ni ukumbusho wa maamuzi yaliyotolewa na Rais wa Urusi Putin kwa kuimarisha uhusiano na Korea Kaskazini, ambayo pia ni kushangaa na kutokutulia kwa watu wa Magharibi au manyang'au. Wakati uamuzi wa Traore wa kurejesha uhusiano na Korea Kaskazini imeonekana kuwa hatua ya kushangaza dhidi ya ushawishi wa Magharibi, hatua za Putin katika kuimarisha muungano wa Urusi na Korea Kaskazini unazingatiwa kuwa ulikuwa ni mbaya zaidi. Hii ni kwa sababu Urusi yenyewe inatazamwa kama adui wa Magharibi na dhana ya nchi hizi mbili zote mbili zilionekana kama vitisho vya kwa jumuiya ya kimataifa. Kwa hiyo kugushi uhusiano wa karibu sio wa kushangaza tu, bali pia inayohusu hivi majuzi tu kuwa Rais Putin alifanya ziara kaskazini au Korea Kaskazini kukutana na kiongozi wake wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Ingawa hii ilikuwa safari ya kwanza ya Putin kwenda Korea Kaskazini katika miaka 24. Nchi hizo mbili zimekuwa kwa kasi kuimarisha uhusiano wao tangu kuanza kwa mzozo wa Kirusi na Ukraine. Kumekuwa na ripoti kwamba Korea Kaskazini imekuwa ikiipatia silaha badala ya utaalamu wa kiteknolojia, ingawa mataifa haya mawili yote yana teknolojia ya hali ya juu sana. Kwa hiyo haya ndiyo yanayofanya mataifa ya magharibi yaweze kuogopa. Sasa tena kijana Ibrahim Traore kuja kuconnect tena na hawa miamba watatu, ili ni jambo linalowafanya watu wa magharibi kuogopa mno, kwa sababu hawakutegemea, kwa sababu hawakujua na hawajui ni nini hasa kinachoendelea hapo. Na ukumbuke Ibrahim Traore kuwa na ushirika na Urusi, lakini pia kuwa na ushirika na Korea Kaskazini ni kwa usalama wa taifa lake. Hii ikiwa na maana kuwa yeyote atakayejaribu kutaka kuivamia Burkina Faso, yeyote atakayetaka kujaribu kuivamia Sahel State, haya mataifa matatu, Niger, Mali na Burkina Faso, huyu mtu awe amejiandaa vizuri sana sana kukabiliana na hawa miamba ambao miamba hawa yuko Vladimir Putin, yuko Korea Kaskazini. Na ukumbuke Vladimir Putin alipoitembelea Korea Kaskazini majuzi hivi, ukumbuke katika mikataba waliowekeana au kusainiana ni kuwa atakayekuwa ameivamia Korea Kaskazini ni sawa na umeivamia Urusi. Huo muungano waliouweka, na utakayeichokoza Urusi umeichokoza Korea Kaskazini. Kwa the same hata kwa Ibrahim Traore kuwa utakayeichokoza Burkina Faso umemchokoza Vladimir Putin. Ndio maana unaona Vladimir Putin kupitia wazee wale wacheza muziki wale, nafikiri mnawajua Wagner Group, kupitia wale amewaleta hapa na shughuli yao sio kidogo. Sasa ndo juzi hapa nikawa nakwambia inaonekana vita vya Urusi na Ukraine vimehamia huku nchini Mali, kwa sababu Mali pale wapo pale Wagner, lakini na askari pia wa Mali, na kumetokea vurugu nyingi sana. Kuna kundi linaitwa Tuareg, ambao Tuareg hili ni kundi la kigaidi ambalo linafadhiliwa na Wafaransa, ambalo limewavamia kwa sababu walikuwa hawana hawa wanajeshi walikuwa hawana taarifa, kwa hiyo likawavamia, limepoteza maisha ya watu 1000. Lakini kutoka kule Urusi hao watu kama sasa hivi tunavyoongea, au magaidi kama sasa hivi hawajaingia peponi, basi watakuwa wako chini ya ulinzi, kwa sababu vile vijiji vyote vimefungwa. Putin hana mchezo, vijiji vyote pale Mali vimefungwa ambavyo vinafahamika hawa majamaa hawa magaidi wako kule. Unaua askari 1000 vijana wa Vladimir Putin. Maana hawa askari walikuwepo, hawa Wagner walikuwepo pia na askari wa Mali. Kwa hiyo hiyo ndio maana sasa ya kuweka ushirikiano haya mataifa ya Sahel kuweka ushirikiano na Vladimir Putin. Hii inamaanisha kuwa wameweka ushirikiano ambao kama hii taifa amini la Burkina Faso au hii Sahel State itavamiwa, basi Putin kule atalia nao. Putin kule ataenda nao. Ndio maana unaona wamechanganyikiwa sasa hawa watu wa magharibi. Ndio maana unaona wanachanganyikiwa. Kwa nini kuchanganyikiwa huku? Ni kwa sababu ya namna ambavyo sasa huyu mwamba kujiunganisha na nguvu kubwa. Hii ni nguvu ya umeme tunaita. Hii ni stima, waya ya umeme. Kwa hiyo matokeo yake yanakuwa ndio hayo. Kwa hiyo matatizo mengi yanakuwa yako hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndio taarifa ambayo nimeona niwaletee kuwa huyu bwana Ibrahim mwana wa Traore, mataifa ya magharibi yanamuogopa kwa Sababu ya watu walioungana nao, ya watu alio connect nao. Kwa hiyo haya hasa ndiyo mambo ambayo nikaona nami nikuletee hapa. Basi majina yangu mimi Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali, siasa za dunia, lakini pia Afrika yetu the way inavyopiga hatua na namna ambavyo mambo yanaenda huko Afrika. Asanteni sana.